Jeshi la polisi la Tanzania limejichukulia pointi tatu muhimu kwa wa South Africa, na hii ni baada ya kufanikiwa kumkamata, wanasema the most wanted man in South Africa, ambaye ni Thabo Bester, ambaye alikamatwa Arusha Ijumaa iliyopita akiwa pamoja na mpenzi wake Dr. Nandipha, ambapo vile vile alikuwa anaongozana na raia mmoja wa Msumbiji Zakaria, ambaye yeye amebaki Arusha. Lakini waliosafirishwa Alhamisi hii kwenda Afrika Kusini kwenda kukabiliana na mashtaka yanayowakabili kwa sasa ni Thabo Bester pamoja na mpenzi wake Dr. Nandipha Magudumana. Wafahamu kwamba Thabo Bester alikuwa anatafutwa kuanzia mwezi wa 6 ilipofahamika kwamba si kweli amekufa, bali alifeki kifo chake gerezani na akawa amefanikiwa kutoroka. Kwa kipindi hicho chote ilikuwa ngumu kuweza kumkamata Afrika Kusini, na ndio maana akawa ametoroka, lakini akaja kukamatiwa Tanzania. Sasa hii habari nilikuwa napitia comments katika moja ya media ambao kwa kweli mimi nasema kwamba wamefanya vizuri sana katika kufanya coverage ya hii story, wanaitwa ENCA, ambao coverage yao ni nzuri sana. Sasa comments za wa South Africa wengi utaona kwamba wamewapongeza polisi wa Tanzania kwa kusaidia kukamatwa kwa Thabo Bester. Kuna hii hapa account inaitwa Real Talk South Africa. Wanasema kudos to the Tanzanian law enforcement. Maybe, just maybe, we should consider employing Tanzanian officers into our police department. Huyu anaipongeza polisi ya Tanzania na anasema labda tuajiri maofisa wa Tanzania kwenye idara zetu za polisi. Ameandika vitu kadhaa, then akaja kumalizia tena kwa kuwapongeza polisi wa Tanzania akisema kwamba hats off to the Tanzanian law enforcement. Mwingine anaitwa Michelle Maestri, yeye amesema Bheki Cele, huyu ni waziri wa polisi, anasema will now take the credit for the capture and the police are probably going to get a salary raise, but they couldn't find Bester and Nandipha whilst they were still in South Africa, and the Tanzanian government and officials were doing their job far better than our guys and caught and deported them back here. So anasema kwamba pengine waziri huyu Bheki Cele atachukua sifa zote pamoja labda na polisi wakiongezewa mshahara wakati walishindwa kuwakamata Bester na Nandipha walipokuwa hapa Afrika Kusini. Serikali ya Tanzania pamoja na maafisa wamefanya kazi nzuri kuliko ninyi, ambapo wamewakamata na kuwaleta hapa, kuwarudisha huku. Mwingine anaitwa Kupiso anasema guys, do you see how the Tanzanian police in cooperation with Interpol reacted very quick to get hold of these criminals? But I can tell you, if Thabo Bester was a Tanzanian and ran away to South Africa, our police will investigate till I don't know. So anasema kwamba angalia jinsi ambavyo polisi wa Tanzania wakishirikiana na Interpol walivyofanya haraka kuwakamata hawa wahalifu. Na anasema kwamba kama Thabo Bester angekuwa Mtanzania akakimbilia South Africa, polisi wangechunguza, wangechunguza na kuchunguza tena mpaka ambapo sijui tena. Vuyani Nglanzi Zibashise anasema we thank the Tanzanian police for their great work. Recommendations: all SA police cadets to compete a how to catch a criminal 101, a course for total idiots 101, and basic guide to securing a prison for first graders in Tanzania. Okay, so huyu anaweka utani vile vile, lakini anachosema tu ni kwamba polisi wa Tanzania wafanya kazi nzuri na kwamba jeshi la polisi lipitie hizi kama kozi ambazo amezipa majina ya utani. Alafu mwingine ni Life with Roseiana anasema South Africa was bought but Tanzania couldn't be bought. Now that's a country that doesn't tolerate corruption. South African officials have PhDs in corruption. Yeye anasema kwamba South Africa walinunuliwa, lakini Tanzania hawajanunuliwa, kwa maana hiyo ndio nchi ambayo haivumilii rushwa, na kwamba maafisa wa Afrika Kusini wana PhD ya rushwa. Kwa hiyo anaamini kwamba polisi wa Tanzania hawakuweza kuhongwa na vitu kama hivyo. Lakini ukweli ni kwamba story ilivyokuwa baada ya Thabo Bester na Nandipha kukamatwa, Thabo alikuwa anawaimbisha wale polisi wa Tanzania kule Arusha wamwachie na nini, unajua awatoe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama kungekuwa na mapolisi ambao ni sio waadilifu, manake hapa wangeweza kukubali wakachukua kitu kidogo wakamwachia.
Lakini hawakutaka kusikia hilo. Ndio maana kulitokea, wanasema walimkanda kidogo, yani waliweka sawa kwa kumtandika vibao viwili vitatu kwa sababu alikataa kukamatwa. Kwa hiyo wakamkanda kidogo, lugha ya watoto wa mtaani. Wanachokisema South Africa ni kwamba kule South Africa Thabo Bester alifanikiwa kuhonga the whole system ya gereza lililokuwa amefungwa, kiasi ambacho akawa, kama umesikiliza makala 360, akiendesha kampuni yake ya kitapeli akiwa ndani ya gereza, au sio? Lakini vile vile kile kitendo cha kuweza kuruhusu mchongo wa maiti kuingizwa ndani ya gereza ikachomwa, halafu jamaa akaachiwa atoke, then wakasema kwamba Bester amekufa kwa moto na kwamba alijichoma mwenyewe gerezani. Lakini baadaye ndo hivyo ikaja kutokea na akawa ametoroka jela. Na baada ya kutoroka jela ndo hivyo wakafanya mistake ambayo nadhani ndio imewacost yeye pamoja na Nandipha. Walichokifanya, walienda kwenye supermarket moja, halafu kuna mtu mmoja ambaye anamfahamu Dr. Nandipha, sababu Dr. Nandipha ni maarufu, akawa amewapiga picha. Hakuwa anajua kwamba yule mwanaume aliyekuwa naye ni Thabo Bester, lakini yeye aliichukua ile picha kwa sababu anamkubali Dr. Nandipha, amemuona kama fan, kama shabiki, so akaisambaza ile picha, ndo watu akagundua huyu mbona ni Thabo Bester huyu na yuko na Nandipha. Hapo ndipo ikafahamika na media ambayo ndo imesababisha yote haya ifahamike kwamba Thabo Bester alikuwa hai, inaitwa Ground Up. Hii ndo ni blog tu au website ambayo ndo iliwafumbua macho watu kwamba jamani, huyu jamaa hakufa, jamaa yuko hai, na hizi hapa ni picha na huu ni ushahidi. Dr. Nandipha alipandishwa mahakamani Alhamisi hii katika mahakama ya Bloemfontein ambayo ilikuwa imejaa watu wengi sana. Alikuwa amevaa jaketi lake afu amevaa mask, kwa hiyo ulikuwa unaona macho tu, afu wapiga picha walikuwa wanachukua picha kama zote pale. Ijumaa hii vile vile Thabo Bester naye anapandishwa kizimbani. Tutaendelea kuona kwamba hii story ikiendelea kuwa kubwa zaidi, kujua hatma ya wawili hawa ni kitu gani, kwa sababu tayari wameshakamatwa. Kinachofuata sasa ni kesi kusikilizwa mpaka pale hukumu zitakapotolewa.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.